I thank you, Jesus, for this amazing Sunday that you've granted unto us. May you operate extraordinarily. May you dwell among us. We want to see you manifesting in this place. God, as are ministering in this altar, let breakthrough be arising. Let your be arising in this place. May you transform the lives of your people. In Jesus' name, we all say amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So ni asubuhi njema ya baraka kwangu, ingawaje katika ulimwengu wa roho tuna mainjari, lakini neema ya Mungu tena kuwepo hapa. Amen. Wale ambao wameshiriki nasi kwa maombi day one mpaka saa hii, hebu tuone tu mkono wako, itakuwa ya baraka zaidi. Asante sana. Mkono wako wale ambao wameshiriki, na wewe ambao ni first time yako kushiriki, haujachelewa bado. So nataka nikueleze ya kwamba tunaendelea katika maombi yetu ya siku 18. Leo ni siku ya 4, na naamini Mungu hajakuleta hapa kibahati mbaya. Mungu ana lengo ambayo amewacha uwe mahali hapa. Na kuomba tu jambo moja, tega sikio lako ukanisikilize na ukuwe tayari, na ukuwe tayari kusikia. Natumaini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi muda kama na huu. Amen. So naomba tu protocol tusaidie kusiwe unnecessary movement, kila mtu atoke toke, hivyo itakuwa vyema, watu watoke kwa mpango na itakuwa ya baraka. Tuko hapa tukisema njia ya kushinda vita vya kiroho ama the way to overcome spiritual warfare, njia ya kushinda vita vya kiroho. Na mimi na pointi moja ambayo nitanena kwa nini vita vya kiroho. Ndio nitaongelea leo, kwa nini vita vya kiroho. Nimeona niongelee kwanza hii Sunday. Watu wanaweza jiuliza maswali mengi, kwa nini tunaongea mambo kama na haya? Why spiritual warfare? Kwa nini vita vya kiroho? So kabla ya yote, ningetaka niseme kwa ajili ya siku ya nne. Neno ambayo nasema itoka kwa kichwa changu, inatoka tu kwa Bible. Nataka kusema juu ya chiffre 4, digit 4. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tu watu wakuwe tayari mahali hapa na tuendelee vizuri. Somo ndogo ya leo nasema kwa nini vita vya kiroho. Nina pointi mbili. Pointi ni nyingi, lakini nime summarize nikaitie kwa mbili, ni kwamba itusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kwa dakika chache niongee kwa ajili ya siku ya leo ama kwa ajili ya siku ile. Biblia yangu inaniambia ya kwamba kulikuwa vijana watatu, nao vijana walikuwa na nguvu. Hawa vijana walikuwa wanaitwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Natumaini ya kwamba sote tunawajua. Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo walikuwa wanaishi kulikuwa mfalme ambaye amejinunulia sanamu, akaamuru kila yoyote akaapo hapo inabidi aabudu hiyo sanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na yeyote asiyeabudu akatupwe katika Tanuru la moto. Praise God. Biblia inasema ya kwamba hawa vijana ambao walikuwa mashujaa wakakataa kuabudu sanamu.
Na mfalme, unajua amri ya mfalme haikuangi inaepukiwa. Ni lazima mfalme akisema uenende jinsi ambayo inahitaji. Neno Mungu nataka nikwambie,
Hawa vijana wakajipata katika tanuru la moto. Walikuwa watatu. Biblia
sijui kama kuna mtu aisha experience moto. Tungekuwa injili ya sasa inatakiwa tulikuwa tunafanya experiment, tunakuja na moto tunatia kwa mtu mmoja, shika kala moto usikie kwanza, hiyo kisi nasikianga. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kidonda huko nyuma, nikigusa nilikuwa nasikia na washi. Ndio kidonda kidogo. Kama moto ishike.
sasa ni tanuru la moto. Ni kusema kwamba kuna sehemu.
Kama hiyo yote inajaa moto. Yaani hata ukipita unapita kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. La ajabu ni kwamba badala vijana hawa waungue, Biblia inasema kukaonekana mwingine mtu ambaye akajumulisha ine. Huyu mtu hakutoka katika dunia hii. Biblia inasema alifanana mtu wa mbinguni, akaja akatuliza moto, vijana hao wakaanza tembea katika moto.
Nataka niseme kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijalishi unapitia nini katika maisha yako, I don't care. Sijali maisha gani unapitia, sijali machungu gani unapitia, sijali kilio gani unapitia. Ambacho najali siku ya leo, Bwana atakwenda kupanguza na kutuliza machungu yako. Nombre 4 ni nombre ya kumaliza. Nombre 4 ni nombre ya kutia mwisho. Wale ambao wamelia, wale ambao wamesumbuka, wale ambao wamekosa, natangaza ya kwamba siku ya leo utaanza tembea na mtu wa mbinguni, mtu ambaye atakutendea, mtu ambaye atakuonekania, mtu ambaye atapigana kwa nafasi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Am I preaching to somebody? Hallelujah. Unaona mafundisho yalikuwa kwa Kiingereza. Nilikuwa nikihubiri kwa Kiingereza mtaelewa. Kwa maana nikienda haraka, sijui mkalimani atakuwa aje. Nahitaji mkalimani, niko na mkalimani wangu wa kufundisha. Nahitaji mkalimani wa mahubiri ajitokeze. Amen. Niko naenda kwa nchi ambao wataongea Kiswahili. Funya zero chapa kwa Kizungu kwa kanisa hili. Nasema kwa madhabahu, nataka interpret wa mahubiri. Nishakuwa na wa kufundisha. Nilimwambia sasa mzee, nikipata taweza kupata kweli. Sio mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ninapanda nasema hivi, haijalishi una magonjwa, kuwa na magonjwa sio ndio kufa. Nasema siku ya leo Bwana atakuacha ubaki katika hayo magonjwa. Bwana atamaliza hayo magonjwa katika jina la Yesu. If you believe, sema amen. Kama unaamini sema amen.
Nitapenda nikikuwa na ubiri kama nakuhubiri wewe. Sema tu amen na mambo yako itaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusome masomo yetu ya leo. Romans 8:38. Romans 8:38. Kwa Kizungu inasema hivi.
In all these things we are more than conquerors.
Bwana Yesu asifiwe. Acha kwa version ya Kiswahili. Kwa Kiingereza aipatia. Kwa Kiswahili inasema hivi.
Katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
Nataka niongelee kwa dakika 3. Mimi Mimi naongeanga verse, siongei maneno mengine. Nataka nikufunulie kitu hapo hiyo verse. Kuna mambo mawili nimependa kwa Kiswahili. Nasema hivi,
Katika mambo yote mimi na wewe tunashinda.
Umenielewa?
Kisha napale nasema zaidi ya kushinda.
Ina maana tuna shida na zaidi ya kushinda. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikuwa unaelewa kama Biblia kama mimi, wakati mwingine kuna mambo mengine utalia. Kuna mambo mengine utaona unasema hii is a matter of time. Ni kwamba Mungu hatusaidii. Katika mambo yote ndio gani sasa?
Katika yale ambayo unapitia katika mzunguko wa maisha, tuna mambo mengi sisi hupitia. Kuna wale ambao wako makazini, kuna wale wanafanya biashara. Huwa kila mmoja anapitia mambo mengi katika kazi yake, lakini Biblia inatuambia kwamba popote ulipo, kwa shule ulipo, kwa boma uko, kwa nyumba yako, katika courtship yako, tuko washindi.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Unanielewa?
Hata kama uko Kakuma, hata kama ni refugee, hata kama uko na deni, hata kama uko na mkopo, Bible inasema ya kwamba sisi ni washindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Inamaanisha ya kwamba haijalishi situation ambayo uko ndani, haijalishi hali ambayo uko ndani, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hajawahi aibisha kanisa lake. Bwana hajawahi aibisha walio wake katika kila kitu ambayo uko ndani. In all things we become victorious. Tunakuwa washindi.
Sijui kama mtu ananipata. Unanipata hapo? Sasa wewe kulialia au Mungu gani unaabudu? Hata kama unakosa chakula sema leo nakosa chakula, mimi najua ni mshindi. Hii ni tatizo kubwa, ni petit problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ana lengo wewe kuwa mahali hapa. You are not here for granted. Haujakuwa kwa bahati nasibu. Bwana ana lengo, na hiyo lengo ni akutengeneze.
Amen. Kuna wenye wako hapa washakuwa wasusi wakubwa. Kuna wenye wako hapa washakuwa watu wakubwa. Kuna wenye wako hapa wamesoma. Mungu ana lengo maalum kwa wewe kuwa hapa.
Usiwe unajiuliza maswali, kwa nini mimi niko hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako hayatafanana na yangu, yako hayatafanana na yule. Amen. Usicopy paste maisha ya mtu. Praise God.
Biblia inaendelea inasema ya kwamba zaidi ya kushinda, zaidi ya kushinda inamaanisha nini?
Unaishi katika ushindi. Chochote ambacho kitatokea tena. Unajua kuna wakati usifikirie kwamba tunaongea vita ya kiroho. Usifikirie kwamba katika abundance ndio hakuna jambo la kutokea. Vita inaendana na ranki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaweza pata milioni 2, kuna vita nyingine utapata tofauti na jinsi uko leo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Vita inatokana na ranki.
Hata kwa huduma. Jinsi huduma ziko, jinsi vita zinakujaga hivi. Hallelujah. Maybe vita yako wewe mwingine aisha ipita hiyo level. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Ukitembea katika ushindi, jambo lolote lile ambalo litakutokea, Biblia inasema wewe tena utaibuka zaidi ya kushinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Cross Church Ebenezer, tunatembea katika ushindi. Vita ikikuja katika ushindi wetu, sisi tena tunaenda juu ya hiyo ushindi ambayo inaonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema ya kwamba hakuna vita ambayo itakupata tangu chini ya madhabahu hii. Kama ni vita ya ukame itakupata, kama ni vita ya magonjwa sugu itakupata. Madhabahu itaachilia ushindi, madhabahu itaachilia neema, madhabahu itaachilia kibali. Bwana atatembea na wewe, kwa maana hii madhabahu ya Ebeneza ni madhabahu ya ushindi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ninasema tena hivi, hakuna mtu atashinda kwa madhabahu. Unless uko kanisani, ndaongea, niko na point ya ndaongea. Point ya kwanza. Unless uko kanisani haufanani na madhabahu hii. Amen. Sijakuja kujaji yoyote, lakini nataka nikwambie ukweli. Kama uko sawa na Mungu, tengeneza maisha yako. Nasema madhabahu, miaka 5 kutoka kwa tanyambie.
Kwa hii kanisa hakutakuwa mtu wa chini. Nasema tena hivi, in 5 years to come, kwa hii kanisa hakutakuwa mtu wa chini. Watu watakuwa wanaangalia watu wa Ebeneza wanasema wale ni mafrimason. Hapana, Bwana ataachilia ushindi mahali hapa. Bwana ataachilia neema mahali hapa.
Kijana Salomo, sijui kuna pikipiki ngapi sijui. Akimwa miaka inakuja. Hii miaka kuanzia leo mpaka uko tano. Naona pikipiki zaidi ya hiyo utakuwa nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu Mungu amesema na sisi ya kwamba Bwana atatembelea moja zaidi ya mwingine.
Akinaomba nini? Ubaki katika wokovu wako. Pointi ya kwanza nataka ongea. Pointi ya kwanza naongelea nasema to distract your salvation pattern. Kwa nini vita ya kiroho? Kitu ya kwanza ambacho shetani anafanya, ana distract your salvation pattern.
Kitu ya kwanza,
Anachanganya asili yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani na kambi yake hapendi sisi tubaki kumcha Bwana, anataka atuchanganye.
Mtu mmoja atusomee Luka 10:18, Biblia inasemaje? Haraka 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 haraka, sijui kama mtu amepata. Luka 18:10-18. Faraja faraja, Luka 10:18.
Luka 10,
18, Biblia inasemaje? Aha, tusome hapo sikie.
Luka 10:18, Biblia inasema.
Yes.
Akawaambia, mimi Yesu nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema hivi, baada ya wanafunzi 70 kutoka kuhubiri, wakafurahia ati mapepo imewatii. Yesu anakuwa anafurahia, mwimbaji akiimba vizuri anafurahia, anasema ya kwamba nimebariki watu. Ukihubiri vizuri anasema kwamba nimebariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kufurahia kila siku kuja kanisani. Kanisa tuna vita za kiroho ambayo tunapitia. Kanisa tuna shida ambayo tunapitia.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapana kukaa ufikirie kwamba tu salama, tumemaliza yote. Hapana, shetani bado anatumia umeme, na hii umeme anatumia makanisani ili kuharibu wokovu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Katika safari ya wokovu kuna wale wamezimika kabisa, shetani hawamaliza.
Ndio bwana, usishangae na mtu alikuwa mhubiri anaacha na anaacha kabisa, anakuwa tu agent. Kuna mtu ameniambia sasa, ninyi mngali vijana ndio maana mngali mnafanya maombi ya 18 40 nini. Sisi wakati wetu tulifanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Nikaelewa tu mtu shetani amemaliza. Amen.
Shetani akimaliza mtu, Huyu mtu hakwangi tena na kiu ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama ni mwimbaji apendangi tena kuimba. Kama ni mhubiri apendangi tena kuhubiri, kwa sababu umeme ushamuua na tayari shetani hufanya kazi.
Unajua bila Yesu hatumshindi shetani. Acha tu niwaambie, bila Yesu huwezi kushinda shetani. Amen. Amen. Shetani akiingia mahali fulani, hata wachungaji wawili wanapigana. Kuna makanisa mengine Sunday watu wanapigana. Watu wanavunja viketi.
Waliacha shetani aingie. Ndio maana inapendezwa wale ambao wanamcha Bwana kugundua tayari hawa.
Mara nyingi hao ambao shetani amewamaliza waingie sana kanisani. Wale wenye wako na majeraha ndio wanaingia kanisani.
Haleluya! Umeme umekupiga, imekuachia majeraha. Ukiingia kanisani uko na majeraha ya ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo watu hawajulikani wako wapi.
Mungu anahitaji siku ya leo tuwe kwake mazima, tuache mambo ya zerubi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu ambaye yuko na majeraha ukimtia katika uongozi, huo uongozi hautaendelea, kwa maana ni mtu haelewi.
Lazima kwanza ukweli delivery. Njoo urudie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wako na majeraha mahali hapa.
Na hawa ni watu ambao anaomba Mungu, anaenda kwa mfumo. Kanisani anacheza kisirimba, huko na kulikuwa ndombolo anaachilia. Jana nimesikia kitchen party. Kasikia kuna waimbaji walikatika hapa. Kasema tu Mungu tupatie tu neema. Unajua ukikuwa na hasira ya uinjilisti unaweza kufukuza kila mtu. Niliambia tu Mungu ni hii hasira ishuke. Ukikuwa na hasira unafukuza kila mtu. Akina tujaji. Tuwe tu sawa. Unafikiria mimi siwezi? Nakumbuka wakati mmoja hivi. Wacha niwapige story. Wakati mmoja hivi nilianza shefu hapa na kata. Hapa na kata. Vijana wakakuja niambia sasa hii ya kati si yako. Kuna wale waliona leo, uliona wakati nikawacha. Na mimi nilikuwa na shefu, mtu mwingine ananiambia nikasema marawa iko sawa, acha mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe kuna mambo ambayo hatuwezi ingia ndani. Kuna mahali ambapo hawezi kuwepo.
Mnanigeti? Utanielewa baadaye. Unaelewa?
Kuna vitu ambavyo hawezi kufanya. Tunahitaji watu waliookoka washikilie madaraka ya hii dunia. Kama haogopi Mungu, hata ushike madaraka utakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa? Naenda verse ya pili, nitakwambia baadaye. Nasema hivi.
Muwe na kiasi na mkeshe, kwa sababu ibilisi mshitaki amefananishwa kama simba akinguruma na kuzunguka atafute mtu ambaye atameza.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani huingia na kuharibu watu. Hata nikwambie kupungura. Unaona kwa nini simba ikinguruma? Hapa Biblia haisemi simba ya Yuda, simba ni simba. Hapa kuna ufunuo simba wa Yuda hapa. Simba ni simba wa porini. Bwana Yesu asifiwe. Smiles. Wale wamesoma grammar inaitwa smiles. Bwana Yesu asifiwe.
Nikimaanisha ya kwamba simba kinguruma, kitu cha kwanza anakuja ogopesha wanyama porini, na hicho ndio shetani huwa anafanya. Kunguruma kwa shetani ni kuleta uoga katika wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu vingine Ni uongo wa shetani ni kwamba kanisa isiendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa kesha, kuwa na kiasi.
Kiasi ni inaitwa kwa Kiingereza self control. Kabla kusema unajifikiria kwanza. Kabla kufanya jambo unajifikiria kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Hatuwezi shinda vita vya kiroho na wakati shetani angali anatumeza.
Mathayo, sio Mathayo, Proverbs 7 inasema kumbe kuna kwamba mavazi ya kahaba. Unaona kuna mavazi ya kahaba.
Biblia inasema na huyu mwanamke alikuwa anavaa mavazi ya kahaba. Inamaanisha kuna kuanga mavazi ya kahaba.
Mama mzima una kwanza wa mama, Mungu awasamehe. Uko na binti ambaye ishakuwa na miaka 16. Unajua sasa hii digital iko, sio kama enzi ya kitambo. Msichana wa 15 aisha mambo mengi, simu iko hapo, ana access simu. Hakuna hata Kenya huwa wanafunzanga reproductive system, wanawafunza hiyo yote, wanaelewa. Hutamdanganya chochote. Wamama wa Kongoja walikuwa wanadanganya, kuuliza mama, mtoto anatokanga wapi? Asema mtoto anatoka kwa mgongo. Anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ili tushinde vita vya kiroho, lazima tukubali kumcha Bwana. Shetani tayari iko hapa kwa ajili ya kutusumbua. Shetani iko kwa ajili ya kutuletea magomvi.
Mwenzako anaimba vizuri, unasikia chuki. Hiyo ni roho ya shetani, sio roho ya Mungu. Hakunanga roho ya Mungu inakuanga na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shida yako ni nini? Amen.
Achana na roho ya shetani. Yawezekana na kutumia pasipo wewe kujua. Kubali kuyashinda siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kila yoyote usiyefurahia mafanikio ya mwenzako, roho ya shetani unatembea nayo. Ni wachawi ndio wafurahia mafanikio ya wenzao. Chuki inaingiana kwa wachawi.
Lakini kama kanisa lazima ufurahie mafanikio ya mwenzako.
Ukiwa na gari hapa, tukihitaji siku moja service ya gari, tutakupigia simu. Kama jinsi wako na pikipiki kanisani, tulikuwa naenda kwa tunapigianga simu. Ina lower transportation cost, inapunguza gharama ya transport. Sasa wewe unaendelea kusirika, wako unasirika, shetani aendelee na roho kusirika sirika, ipasuke siku moja uone watu wakiendelea, uanze lia. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza nasema to distract your salvation pattern. Yaani anachanganya uhalisia wa wokovu yako. Pointi nyingine nasema hivi.
Yesu anaambia mtume, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini nyinyi umeifanya inakuwa nyumba ya wanyang'anyi. Ukora wote unakuwa makanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kanisani ni mahali ya kuomba na kusikia neno la Mungu. Kanisani si mahali ya kuleta mambo ya kabila yako. Mambo ya kabila yako peleka huko, kaa.
Huyu mama kirega na kibebe,
Peleka huko. Mambo ya Kifulero peleka huko. Hapa sisi ni wana halisi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, hii kundi inakuwa tu ya wamushi.
Kanisani hakuna mambo kama na hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni watu ambao wanaomba Mungu. Kanisani ni watu ambao wanaongoza na Roho wa Mungu. Kanisani ni watu ambao wako tayari kukorektiwa.
Ukifanya makosa unakuambia ati unakataa, roho ya shetani ambaye kuna roho ya Mungu anakuanga anasikia. Hata Yesu alikuwa anasikia mashauri, hata Mungu mwenyewe anasikia mashauri.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Who are you? Mbona kazini kwako unasikianga supervisor wako kwanza ni mtoto anakupelekesha, mbona vya Mungu hutaki kusikia?
Haya yote ni njia ya shetani kukuchanganya usibaki katika hali ya kuamini Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ungali kwa Yohana, itakuwa nguvu ku overcome spiritual warfare, kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Usikubali shetani akupelekeshe kwa namna yoyote, kwa sampuli yoyote, kwa hatua yoyote, usikubali. Biblia yangu katika kitabu cha Mathayo inaniambia, mwanangu, watenda mabaya wakikushawishi wende utende mabaya, usikubali. Ambaye kuna roho ya Kristo akwaji na kubali kwenda kutenda mabaya.
Si acha kwa sababu ya nguo ama kwa sababu ya kitendo, kwa sababu ya kuwa mrembo, utawacha mume wako kwa nyumba, unaenda unamchiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tuko pamoja. Kama kuna mtu anasikia tu afanye hivi. Methali tena nasema hivi. Nishakahubiria hapa ndaisema tu. Ni afadhali kukula majani ya mboga mboga mali kuna kupendana kuliko kukula nyama mali kuna chuki. Bwana Yesu asifiwe.
Taendelea kukula matembele, bora nibaki na upendo wa Kristo. Wewe endelea kukula nyama zako, na huko ndipo kunapeleka kifo, na huko ndipo kunapeleka matengano, na huko ndipo kunapeleka majeraha yako. Rudilia mbele ya Kristo ili kwamba tupate kushinda vita vyote vizuri.
Hata sasa nikwambie neno la mzuri. Biblia inasema katika mambo yote tunashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi shetani amefanya nini, lakini wewe usimame useme, katika mambo yote ninashinda katika Yesu ambaye amenipenda, Yesu ambaye amekupenda. Haijalishi mambo yote unafanya gizani, haijalishi kuiba ambako unaiba, bali Yesu atakupatia ushindi.
Na ina pointi ya pili nasema destiny constraint. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la pili nasema destiny constraint. Tusomee Kutoka 1:22, Biblia inasemaje? Kutoka 1:22. Exodus 1:22.
Kutoka 1:22 Biblia anasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake
Aha.
Kisha Farao akaagiza watu wake
akisema,
akasema,
kila mtoto mwanaume atakayezaliwa
kila mtoto mwanaume atakaozaliwa
mtamtupa mtoni,
mtamtupa motoni.
na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Yes.
Amen.
Amen. Kitu cha pili ambacho shetani anafanya. Nikwambia kwanza anatusumbua katika wokovu. Tusikae tusipende Yesu vizuri, tusimwogope Yesu. Anatuletea kwa distraction. Analeta mambo sijui vitu kanisani, vitu havieleweki. Kitu ya pili, anazuia hatima yako. Anazuia destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tutasoma ingine verse baadaye, itakuwa ya mwisho.
Biblia inasema ya kwamba Farao akatizama akaona taifa la Israeli Linaibuka kila wakati kuwa na nguvu. Farao akaambia watu wake ya kwamba hawa watu tukiwaacha, siku moja watakuja wajiunge na maadui zetu na kuteka Misri yetu ambayo inapendeza. Farao akaenda kwa hawa wamama wa Kimisri ambao wanakuanga nazalisha, akawaambia ya kwamba kila mtoto mwanaume ambaye atazaliwa mumumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Farao ameona nini? Ameona ukubwa wa hii taifa, ameona kuendelea kwa hii taifa. Biblia inasema ya kwamba hawa wamama walikuwa wanaogopa Mungu, hawakuua hawa watoto. Ikabidi Farao amuru watoto wote wanaume ambao waliozaliwa waanze kuuawa. Hacha nipande nikwambie mtu wa Mungu, hacha nikwambie kazi ya shetani ambayo anataka, kama haendi katika njia zake, huyu shetani anakuanga anamaliza hatima yako,
Hiyo Kifaransa cha destiny.
anamaliza. Kumbuka ya kwamba anaweza ona maisha yako ya baadaye, anaanza piganisha hii maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakutanaka mtu anajaza kitabu yote na miradi, lakini kabambi ya mlevi. Kuna mtu kumpatia mawazo yako mbili, maisha yake yanabadilika, lakini unajaza kaunta book yote ya mawazo, lakini maisha yako kwa the same. Bwana Yesu asifiwe.
Farao akaona danger. Kuna danger ambayo ibilisi anaonanga kwa ajili ya maisha ya wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Kuna wengine wanasikia chuki, akitazama kwenye vioo vyake anaona siku moja utakuwa CEO mkubwa wa kampuni, kitu anaanza kuharibia maisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mungu hakukwagi kushindwa. Kwanza Mungu anatendaka wakati kuna ukame. Biblia yangu inaniambia ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigwa, ndipo Mungu akamtokelezea Gideon. Katika mateso yako, katika kulia, hapo ndipo Mungu anatumikaga.
Hapo kushinda kwa Mungu. It's a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka mtu mmoja aanze angalia maisha yako, ujiswali peke yako, je, mimi napasha kuwa hivi?
Kama sio vita vya kiroho vinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Afadhali ukae Turkana pamoja na Mungu, siku utaomoka Bwana achilie na watu wakasema ya kwamba tumeona mkono wa Bwana,
Kuliko kwenda na hukumu ya watu. Vita vya kiroho vinafunga destiny. Yawezekana destiny yako ilikuwa uzae rais, lakini shetani anaiepusha, anafanya unakuwa mama, una watoto tatu na wabwana watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unafikiria ni vyema? Hapana. Kuna vita vinakugongea katika moyo wako. Usipokesha na kuomba utaangukia pabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Haupashi kuishi maisha ambayo unaishi. Mungu hakukuumba uwe kahaba, hapana. Mungu hajakuumba uwe escrow, Hapana. Mungu hajakuumba mzalendo kama hapana.
Yaani kuna watu wanaishi maisha ya uongo. Na akikuletea uongo utafikiri kumbe kuna mtu. Mungu wangu. Nakumbuka kitambo sikuwa na kazi, mtu akakuja ni Mkristo. Ita sababu akaniambia tu Mungu amsamehe. Akaniambia unajua hayo yenu niliwacha application yangu hayo yenu ya interpret. Sasa kuna kazi. Sasa mimi najulikana. Na mimi nakuwa makini, sijui ile siku vepe kanishinda. Nikamwambia niaje sasa? Akanionyesha list. Unaona hii list? Kwanza utakutia namba 1. Akaandika jina langu namba 1. Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe.